Kuna vitu vinafanyika, vingine vya muda mfupi, vingine vya muda mrefu, na huwezi kuacha kutafuta mafanikio. Hata nchi zilizoendelea, Brazil mpaka leo bado tunaona kwamba wanacheza mpira vizuri nini, wako juu, lakini bado wanaendelea kuhangaika kuhakikisha kwamba angalau wanafanya vizuri zaidi. Sasa hamna mafanikio mtu anayeshiba mafanikio.
Lakini kwa uzoefu wako kwa hii miaka ambayo umekuwa rais wa TFF, ni changamoto zipi unaona kwako zimekuwa zikikutatiza hasa kufikia katika mafanikio ya kile ambacho unatamani Tanzania iwepo katika soka?
Unajua, kidogo ni swali gumu kwa sababu mimi kawaida huwa ni mtu ambaye changamoto naigeuza kuwa fursa. Sasa naweza nikakwambia kwamba labda ni changamoto, lakini tayari mimi nishaifanya ikawa fursa na tukaweza kufanikiwa. Kwa hiyo mimi yote ni yote ni kwamba nia yangu mimi ni kubadilisha mpira wa Tanzania, na sijali kwamba kuna changamoto au nini, na wala sina haja ya kusema changamoto kwa mtu kwa sababu nimekuambia nia yangu mimi ni kugeuza. Mara nyingi changamoto zinakuwa fursa. Kwa hiyo kitu kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba mpira wa Tanzania unabadilika na kufanya yale ambayo yatatusababisha tufikie kwenye mafanikio makubwa, na hamna mtu ambaye anashiba mafanikio. Kila siku yatakiwa kuwe na mafanikio yanayopatikana, kuhakikisha kwamba angalau mafanikio hayo yanakwenda. Tumebadilisha ligi, ligi imekuwa bora zaidi, lakini timu yetu ya taifa inafanikiwa. Lakini je, inafanikiwa ni leo au na kesho pia? Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba inakuwa ni endelevu, mafanikio yetu ni endelevu, na kama mafanikio ni endelevu lazima turudi mpaka chini huko tuweze kuhakikisha kwamba na wao wanafanya kama ambavyo tunaona kwamba tunatakiwa tufanye ili waweze kupata mafanikio au maendeleo.
Miaka hivi karibuni ligi yetu imesogea, inafanya vizuri, lakini pia timu ya taifa tunaona huko AFCON inafanya vizuri kwa siku za hivi karibuni. Mikakati ni ipi sasa huku kwa vijana chini ya umri miaka 20, 17, TFF lengo lenu ni lipi hasa huku chini?
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kwanza tumetoa maelekezo kwamba ligi za wilaya na mikoa zisichezwe na mtu ambaye ana umri zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba huko chini vijana wanapata nafasi kubwa zaidi ya kucheza ili tuweze kuwapata wengi zaidi kuliko kuruhusu watu ambao wameshastaafu kwenye ligi kuu wanarudi tena wanakuta wanacheza kwenye ligi za wilaya au ligi za mikoa. Ni kuziba nafasi, lakini kuhakikisha kwamba hatuna nafasi hiyo, kwa sababu sisi kama Tanzania hatuna uwezo, hatuna rasilimali ya kuweza kucheza ligi za vijana kuanzia ngazi za wilaya au mikoa. Kwa hiyo kuweka hivyo ndio kuhakikisha kwamba angalau vijana wanapata nafasi ya kucheza kwenye wilaya na mkoa kwa upana zaidi kuliko ambavyo kuruhusu wenye waliozidi umri kucheza katika ligi hizo ndogo.
Shukrani sana Rais, pengine kuna lolote ambalo ulitamani kuwaambia watu wa kanda ya Ziwa?
Hamna, kitu kikubwa tu hakikisha kwamba wanaupenda mpira, sio wanapenda vilabu. Kwa maana hiyo ni kwamba ni vizuri kuhakikisha kwamba wanaupenda mpira, kuhakikisha kwamba mpira unachezwa Geita au Mwanza, Simiyu, Kagera, na sio kusubiri kushabikia timu za Yanga na Simba. Wao tayari washafuata mafanikio na watusaidia nje, tunaheshimika kwa ajili ya wao, lakini tukiendelea kwa hatuzijali timu zetu, hatujali mpira wa chini, tunajali Yanga na Simba, hatutaweza kuendelea. Na pia tutawadhoofisha Yanga na Simba, hawataweza kupata wachezaji wazuri hasa wa Kitanzania kuchezea katika timu hizo zao pendwa.
Shukrani sana Rais.
Asante.